Nitakapoanza kuimba mziki mimi nitaimba nyimbo za Injili, alafu pia nilikuwa nataka kufanya nyimbo za kule pwani. Yaani nifanye kuleta zile nyimbo za pwani katika mtandao wa nyimbo na muziki. Kwa hivyo nikaamua kufanya kama chakacha bango bango hivi, lakini kwa Injili.
Kwa hivyo si kitu labda ulipitia ama ulifanyika ndio maana ukasema.
Nilitamani kuimba na nilipopata fursa ya kuimba niliimba Injili na nikaimba kwa lugha ya Kigiriama, imba kwa lugha ya Kiswahili, ili wale watu wa nyumbani kule pia wakiweza kusikia wanajua, mtoto wetu yule.
Haya, watu wanauliza tutarajie nini kutoka kwa Masha?
Kuna album ishaiva yaitwa Dua. Iko na track 11 na kuna kolabo moja hapo ndani ya surprise.
Naam, ukiangalia kama alivyokuuliza, changamoto ni gani ambazo wewe umeweza zipitia?
Kama msanii mimi kivyangu nimepata changamoto za kila aina. Mara ya kwanza ilikuwa ni ile kwanza kuingia katika mziki, kulikuwa zile za ukiingia wewe ni nani? Unajua nani katika sekta hii? Nilikuwa sijui watu, lakini nilikuwa najua kutengeneza mziki, nikatengeneza mziki na Mungu akanifungulia njia, watu wakakuja wakasikiza mziki. Waliposikia mziki wakauliza ni nani huyo, na wakaanza kunitafuta. Sasa hapo ndio changamoto zilipungua za kwamba najua nani katika industry. Baada ya hapo ikawa sasa changamoto ni kuuza ule mziki. Kwa maana nilipomaliza kutengeneza mziki hivi nijaribu kuuza mziki, nilikuta kunao ambao walienda mbele yangu wakatengeneza kanda zao wakauza. Hata nikienda kuuza naambiwa mziki huu tunao, uliupataje? Si tuliuziwa hapa. Hata nilikuja wakaniuzia mimi mwenyewe. Waambia mama tunakuuzia mziki, tunakuuzia mziki madamu. Ngala vipi? Lakini huu ni mziki wangu, ukiangalia ni mziki wangu kweli, lakini si kazi yangu. Sasa hapo ndo nikavunjika moyo, kwa maana mimi tayari ilikuwa imenigharimu kufanya ile kazi. Sasa nilikuwa natarajia katika hali ya kuuza nitaweza kupata zile hela nirudishe ili niweze kuendeleza mziki. Ikawa ni vigumu sana. Ikawa ni vigumu sana. Mpaka moyoni nikasema sasa vile ambavyo napenda mziki na mimi ni mtu wa Injili na nataka kusambaza hii Injili, nikaamua badala ya kuuza nitapeana. So nikapeana Nikapeana bure.
Bure. Kwa hivyo hukuingia katika mziki ati upate fedha, umeingia tu.
Mimi niliingia mziki kwa maana nilikuwa nataka kusambaza ile Injili. Hata katika ile hali nikapata nafasi na mimi nikavifanya.
Mapenzi, kuna watu wengi wanauliza, wewe kama msanii kutoka Mombasa, ni anaitwa Kalama, anasema wewe msanii wa Kigiriama kutoka Mombasa, je, unasaidia vipi baadhi ya wasanii kutoka eneo hilo ambao wangependa kuimba?
Nawaambia waendelee kuimba hapo walipo, pale hapo mtu alipo anze hapo hapo, asitarajie mambo makubwa kwanza. Anza na kile kidogo, ukiwa mwaminifu na kile kidogo ambacho uko nacho. Kama ni kanisani kwenu, imba kanisani kwenu. Kama ni maharusini, imba maharusi ya marafiki zako, wenzako pale, majirani. Katika hiyo hali mtu mmoja akikusikia atasema kuna mtu fulani ambaye kuna talanta, na njia hiyo itakufungukia, baadaye utakuja kufungukiwa na njia nyingi. Watu watakuwa wanasikia but mtu fulani kweli anajua kuimba. Wakiwa na maharusi, wakiwa na matanga, wanasema mtu fulani aje atuimbie. Hivyo hivyo basi unajifungulia njia mwenyewe.
Mapenzi, ni mwanamuziki gani wa Injili ambayo wewe unamvulia kofia na ungependa labda ufanye kolabo na yeye kwa sasa?
Kusema ule ukweli, hapo kwa sasa sina. Hapo kwa sasa sina. Lakini kadri tunavyoendelea huwa nasema nikisikia mtu anaimba na nasikia mvuto, nitamuuliza, je, tuweza kuimba sote?
Kimsingi hujavutiwa na yoyote?
Kimsingi kwa sasa sijavutiwa na yoyote, kwa sababu sio kwamba sijavutiwa, ile mtindo wao ni tofauti na wangu. Nikipata yule ambaye anaimba mtindo kama ule wangu itakuwa ni rahisi zaidi. Mtindo ndo tofauti.
Wengi wanauliza kuhusu wimbo Uhiko, wanauliza je, inamaanisha nini?
Uhiko inamaanisha uko wapi. Kwa lugha ya Kiwanjiku tutasema wiko. Weva.
Weva yamaanisha uko wapi?
Kikamba, sasa uko wapi?
Si hapa.
Weva uko wapi? Sasa uhiko ni Kigiriama kusema uko wapi.
Pengine ungeweza kutoa wasia kwa mwisho kwa watu, na pia ukizingatia sana tunaona ya kwamba kina dada wanaojiingiza katika usanii hasa wa Injili, kuna wakati wanakuja wanabobea, alafu kuna wakati tena wanakuja wanapotea wakiinuka tena. Pengine wewe maanake ni msanii wa kike, ni changamoto zipi ambazo unaona kwamba wenzako ama wewe na wenzako mnapitia, ndiposa tunaona mara kidogo mpo, mara kidogo mmepotea?
Mara nyingine ni mambo ya kinyumbani. Ukiwa pengine kama kwa mfano mimi Nilikuwa nafanya kazi kweli, lakini baadaye nikapata mtoto. Sasa ile kazi ya umama na kazi ya injili ambapo wakati mwingine inabidi uache mtoto uende mbali, huwa inasumbua kidogo. Sasa mpaka mtu aanze kujipanga mwenyewe, unajua mtoto wangu yuko salama, mume wangu yuko salama, ndio hapo apata nafasi ya kuondoka kwenda kufanya kazi. Sasa yote ile hali ya kugeuza status. Kama ulikuwa msichana mwanamwali, haya umeolewa, haya kidogo mumeo yuko hapa ataka kupikiwa, wewe unasema baba, akwambia baba utaketi, chagua mwenyewe.
Kwa hivyo mbali na kuwa mwanamuziki hufanyi kazi yoyote?
Nafanya kazi.
Kazi gani?
Nafanya kazi ya studio.
Kazi ya studio.
Ninasaidia wasanii kutengeneza muziki.
Haya.
Interesting.
Sawa basi. Nataka tuwache wimbo wako mpya. Ama ni wimbo ambao si mpya sana lakini wimbo mpya. Lakini kabla uimbe, toa wasia kwa baadhi ya wasanii ambao wanachipuka.
Tawaambia kama wale nipatia ile wasia kwa wale ambao ni wa injili. Nasema regeleni kwenye neno. Katika neno mtapata matamshi na maandiko ambayo yatakusaidia binadamu pasi na kazi yako wewe. Ukimaliza kuimba ukiondoka, yale maneno ambayo utakuwa umeacha wale ambao wanakusikiza yaweze kuwajenga mioyo yao. Hapo basi.
Alafu nasikia una shabiki nambari 1. Shabiki Nyangi.
Anaitwa Nyangi. Kuna dada mmoja anaitwa Nyangi, ni Mjaluo. Lakini nyimbo zako yuazipenda, kila akizisikia amesema nini Kanze? Amesema nini? Unaweza pia ukamsalimia.
Shabiki mazee, unanijenga unanibamba jo.
Okay, kumbe yupo.
Endelea.
Yupo naye. Na Boston?
Boston kutoka Red Rose pia amesema pia muweze kumtakia kila la heri katika mtihani wake wa darasa la 8, ni kutoka Kibra.
Boston, nakuombea kila la heri, Mungu akusaidia, kukumbushe na yale ambayo hujui akuonyeshe kabla.
Hapo
Haya, Kanze umesikia Boston.
Nimemsikia. Boston, kila la heri. Mtazamaji, basi tutamwacha Mapenzi yaimbe nyimbo moja, alafu tutamalizia. Kumbuka mtazamaji, kesho ni siku ya Super Sato.
Na pia kesho ni vyema kusema kwamba tutakuwa na mwenzetu Mkale, kidogo ameweza kufiliwa na kuondokewa na mamake.
Bila shaka.
Tunamwambia pole, subra na imani za nafsi iwe nawe wakati huu mgumu.
Bila shaka.
Chochote unachohitaji mama, usiwe na wasi. Chochote unachohitaji baba, Bwana ana uwezo, usumbuke. Bwana ana uwezo, usumbuke. Bwana ana uwezo, hata ukiomba kwa shukurani utapata ukiomba kwa nia kombo kombo, jirekebishe. Bwana anasubiri, jikosoe. Bwana atakujibu sasa. Neema leo, kuna neema leo, kuna neema leo, usigandamize mama. Kuna neema leo, kuna neema leo, kuna neema leo, usigandamize mama. Omba kwa jina lake Yesu Kristo, omba kwa nia safi, kwa imani, usibabaike. Ukiomba usitapetape, ukiomba patiliza ombi lako kwa kitendo cha imani. Mara nyingine itabidi ufunge na kuomba, ukingoja